Yes, amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimeleta habari njema kwenu, tena habari ya ushindi. Ni mimi wako Kolomboka, kama vile unavyoelewa kabisa. Tumekuwa katika ya habari yetu ya asubuhi ya asubuhi kukupatia mambo yaliyolala mambo yaliyolala kabisa. Tunakuambia kama jana mu parke ya Virunga kabisa mambo ilikuwa ni matata kabisa, na hapa FARDC ikichangana pamoja na Simider kabisa, hawa ni wa askari wa SADC walirudisha kabisa mbali sana adui, maana adui alideborde kutoka Masisi wakati balimpiga kule ng'ambo za Masha, wakati walimpiga ng'ambo za Masha akakimbilia Mubambiro, wakati walimpiga hapa Mubambiro mparke ya Mubambiro ndani katikati, akakimbilia muparke ya Virunga na hapa muparke ya Virunga kabisa SAMIDRC ilijikaza kabisa kufungua moto wake sasa. Njo ya kwanza mi nasikia SAMIDRC ama nasikia SADC imefanya affrontement depuis jana kabisa. Affrontement ya SADC ilionekana katika mapambano ya Kibumba na hapa kabisa muparke ya Virunga, na ilikuwa kabisa ni kitu moya ya nguvu sana, sababu hata helikopta zetu zilishuka kabisa zikaingia kwa tele kabisa na zilienda kumpiga adui 5 juu ya 5 kabisa. Alipata cha mtema kuni kile ambacho alikia tafuta Kongo. Na wanampiga kabisa na kukoline ya Kibumba hapa ni muparki ya Virunga. Axe ya Kibumba na nakwambia kama M23 RDF qui soutenu par les alliés de Rwanda stationnés sur les sols de la colline de Rubavu. Na hapa kulionekana gari ambayo imebeba bunduki kubwa kule mkoline ya Rubavu, na hapa ilikuwa inaanza kupiga nayo mabomu zake ama masasi yake kwenye udongo wa Kongo, lakini Kongo haikumrudishia. Yaani ni kusema ya kwamba walipiga bomu zao hapa ng'ambo banaita Kanyamahoro. Kanyamahoro hapa ni sektere ya Kibumba hapa, na adui balimurepuse wakati ambapo Kongo iliona mabomu kutoka huko helikopteri zikakuwa kama vile zimeacha kupiga, sababu Rwanda ilikuwa imeanza fanya menace. Na hapa Kanyamahoro ilionekana kabisa ilikuwa ni mambo moya ya ajabu sana. Une bombe large par le Rwanda vient de tomber non loin de Kanyanja dans les laves à une lieu appelée Nyakabanda. Wakati balipiga ile mabombe zao, moja ndani ya zile bombe zilianguka hapa Kanyanja Mumalavi mfasi ambapo wanaita Nyakabanda.
Mali ni mali ambapo inaitwa Nyakabanda. Unaona kama tayari Rwanda inaanza fanya menace yenye inaanza onekana, menace ya bombardement mchana kati, maraba hii haiko usiku wala hawakupita maraba seme wakuye, non, non, non. On a lancé des bombes sur son sol. Donc walikuwa kudongo yao wakapiga mabomu zao hapa Mumalave huku Kanyanja huku ngambo ya Nyakabanda huku yulu huku kunenda ngambo za Rusai huku, yani walipiga mabom bom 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 nyingi sana samedi, lakini walikuwa na viser zile ndege, walikuwa na viser zile mahelikoptère zenye zilikuya kupika M23 hapa mu parki ya Virunga. Sasa wakaanza kuziviser nabo ngambo yao huko Rubavu, wakaanza kuziviser na kujaribu kuanza kuziangusha, lakini Mungu alisaidia. Unaona kama hii vita ambayo iko inapitikana hapa Kibumba ni vita yenye iko tout près, iko karibu sana na muji wa Rubavu, ama iko karibu sana na mpaka wa Kongo na Rwanda. Alafu sasa hapa kila nchi inapasha ichunge kwao vizuri, yani ichunge mpaka wake vizuri, yani kila nchi inapashwa ichunge mpaka wake vizuri sana. Lakini kuna mengine ambayo sasa wao hawachungie kwao, wanachungia ndani ya nchi ya wengine. Hapa ndio kwenye kabisa matatizo iko, na tunaamini kama kuna watu wengine ambao watajuta nyuma ya hii vita, watajuta kabisa. Watajuta. Kuna nchi zingine zitajuta kwa nini tulifanya hivi. Kongo imezaraulika ikisemwa ya kwamba hawana nguvu, wengine wanasema askari wao wanakimbia, lakini kwa sasa hivi tuko tunaongea, wanaanza kuona kama Kongo ni yenye nguvu, wanaanza kuona kama Kongo haiko ile Kongo ya zamani, wanaanza kuona kama Kongo ni ile Kongo ya mababu ambayo inapiganiwa, ina vijana ambao wanafanya kazi na wanapigana vita. Wanafanya kazi na wanapigana vita. Yaani nikwambie tu kama Wakongomani wameshajua kitu gani ambayo wako ndani. Na wazalendo wako macho, wako macho, wako macho sana. Uniambie kwa nini Rwanda inaweza ikafanye mambo kama na hayo? Kwa nini inaweza ikalancer mabomu zake katika udongo wa Kongo? Kwa nini? Kwa nini? Yaani wameshimamisha gari kubwa ngambo huko Chanzarwe pembeni ya Rubavu, hapa Murubavu, na imeonesha kinywa chake Kongo. Na sasa wakati ambapo wazalendo FARDC pamoja na SADC walikuwa wakifanya kazi ya kumfyeka adui hapa mparki ya Virunga, yaani wao walikuwa wamefanya kazi yao kama inavyotakiwa. Lakini inaonekana nchi ingine sasa, na hawa watu wa nchi ingine wanasema wao hawako pamoja na M23. Sasa kwa nini kufanya mambo ya kushare bomu yako kwenye udongo ya mwingine? Tukwe tunasemea ukweli. Mais pourquoi mtu anaweza kuwa mongo mpaka anadanganya na venye watu yuko wanaona? Na hapa akimwambia ulifanya hivi atakatala. Akimwambia Ulifanya hivi. Haiko mie, sikufanya, haiko mie. Na banamkamata iko na iba, lakini anakatala. Kuna watu wana karama za kukatala. Kuna wengine watu wana karama za kukatala. Kuna karama za kukatala ambazo zinakuwaka. Unakutana mtu yeye kukatala ni wa kwanza. Mtu kukatala hatuna mkamata na telefone anakatala. Na hawa nao wana karama zile za kukatala. Na kuna watu ambao wana karama za kusema uongo. Yaani unakutana mtu maisha yake yote ni bongo mtupu. Yaani anaishi tu mubongo. Unaona hii ni vitu vibaya sana, tena sana, tena sana. Unaona kama wamegusana. Wakati ambapo waliona wamegusana hapa mparke ya Virunga, wakasema hii moto inaweza kia kutukutana huko. Yaani nikwambie kama Rwanda iko na boga sana ya vita. Lisasi moya huko wote watachapa mbio sababu biko na boga ya vita. Mimi nawaambia ni kweli na ningelilapa, lakini nawaambia kama ni boga ya vita. Ni wako Kolomboka hapo, nda subscribe yako. Nikwambie tu kama leo ni lendi, ni vile wale ambao wanaamini leo ni lendi kabisa, leo ni lendi kabisa, lendi matata. Mwambie wenzako aseme Kolomboka leo ni lendi kabisa, leo ni lendi matata. Mungu ametulinda bwana, si vile tunafika siku 13 ya mwezi. Mungu ametupatia kulinzi, ametulinda. Sema Mungu ametulinda bwana. Yaani leo ni siku njema, leo ni lendi, tunaenda anza mwezi, tunaenda anza juma hii vizuri kabisa. Yaani nikupatie moja kwa moja, turudishe adabu. Yaani walizani kwamba wanazimisha Kolomboka, kumbe Kolomboka azimikake. Yeye ni moto isiyokuwa ya malembelembe, ni moto ya makala. Yaani nikwambie tu kama Kolomboka angali nawapenda sana, nawapenda kiasi kikubwa ndugu zangu. Nyote ambao mmesha kufanya subscribe na nyote ambao mmesha kuona video zetu, nawaambia kabisa muendelee, bon courage, muendelee kunitia mbele ili kwamba nipate kufikia ile wakati ambapo kabisa tena tumesema wamesikia. Yaani tubabomole akili, tuwabomoe kichwa, maana kwenye media Kolomboka iko kabisa, nimeongoza. Kwa sababu Mungu ametupatia hii kitu ni karama. Haiko vitu ya kutafuta. Hii ni karama ambayo Mungu ametupa na hawazimishake karama. Banazimishaka tala me karama hawaizimishake. Talenti ambayo unayo banaweza kuizimisha sababu uliisomea. Lakini karama, ha? Karama, Karama, kipaji. Oh baba baba baba, hawawezi kuzimisha. Yaani hao ni hawawezi wakazimisha. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mimi hapa kabisa. Hii ni Holly Official number 1. Holly Official number 1 kabisa, tuko hapa pamoja nawe kabisa katika mambo yote. Tunaendelea kupiga vita vyetu vizuri. Yaani Holly Official number 1 inaendelea kukupatia kabisa moja kwa moja, moja kwa moja. Tunaendelea kukupatia kabisa na bila wewe kujali hata. Tunaendelea kukupa moja kwa moja Holly Official number 1. Donc ni kusema ya kwamba kitu gani kisichoendelea? Wanyarwanda wanaboga. Boga iko kwao. Wazalendo wanaboga. Acha nikwambie kama hapa Sake. Bamingi banasema oh, Sake vita, oh Sake. Nakwambia bongo mutupu, Sake hakuna vita kwa sasa. Ennemi aezi hata kanyanga 10 kilomètres na Sake. Hapa nikwambie ni kweli. Juzi njo alikuwa fasi banita Mashaki, hapana Mushaki, Mashaki. Mashaki ni ku 20 kilomètres na centre ya Sake, ni mbali. Batu kuko batu na majina kwa majina zingine zinataka fananana sawa vile Mushaki na Mashaki, sawa vile Kibumba na Kirumba. Hapa watu hawaelewe, ni kuchanga kabisa, nachanga kichwa. Ukisikia tumesema Kirumba ni ngambo za Lubero kule ukonenda Kanyabayonga. Ukisikia tunasema Kibumba, Kibumba ni hapa hapa karibu na okay, huko unaenda Rutshuru, lakini ni Munyiragongo, Ni route Rutshuru Goma. Hapa ni Kibumba, hapana Kirumba. Kirumba ni fasi ingine na Kibumba ni fasi ingine, ndugu zangu. Inabidi kuelewa sana, inabidi kuelewa kabisa. Acha tusome message. Nakwambia kama toza balongi tokolonga. FARDC e wazalendo kobanga te, monguna aza na force te, tokolonga bitumba oyo eza ya biso. Tobeti bango, tushabapiga kule Rubaya. Nimesikia kwamba wameleta déploiement militaire, biko bana déployer ba militaire yabo mu milima huko, lakini wakuye tu, ili ni mboga zinazojileta kabisa. Hapa ngambo za Kichanga hapa kunaonekana magari 12 za kiaskari ambazo zimeleta kabisa, zimejaa, na tunaambia mkuye, hakuna tatizo kabisa. Aha, nani huyu? Huyu ni Terence Ndarangavye anasema love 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 Kolomboka. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Ngabonzinza anasema vipi love, antukana mie ni vile vile nawapenda sana. Safina Ndinayo anasema jambo papa Kolomboka, asante sana kutupatia habari za kweli kabisa, ninafurahi sana, tuko pamoja siku zote, siku zote. Congo 444 kabisa love, hapa ni tamu kabisa, na mimi tuko pamoja Safina ndugu yangu, hapa ni mzuri. Patrick Mvuye Kure anasema nini? Kolomboka, mbona chano ya Shema haionekane biliendeka namuna gani? Bo, sijajua. Shema ajaniita anyambie kama chaîne yake iko na shida, lakini najua kama tulikuwa naye tukitumika kabisa kazi kwenye mtandao, alinionyesha kama iko kabisa. Shema iko, labda angalia vizuri utamwona iko kabisa ndani. Hao wengi wamepata woga ya kwamba chaîne yetu ya Josue TV waliikula, lakini usijali, sisi tuko mai mai ya Kivu hauwezi ukaimalize. Yaani Mungu ametutia utajiri ndani yetu na ametupatia akili ndani yetu. Hey, yaani nikwambie tu kama déploiement Kilolirwe, déploiement inaonekana nyingi sana. Kuna gari mbili ya marque ya Kamazi ilikuwa inaleta waskari wa jeshi ya M23, lakini wamebomolewa na Sukhoi kabisa. Na hapa tulitaka ambia FARDC kabisa, inabidi ile mafasi ile manjia yenye iko mo déploiement baziviser kabisa, il faut kabisa kwa wanazipiga Sababu itatusaidia sana si population kuwa na matumaini. Tunajiuliza kila leo aetu banaingiaka banatokea wapi? Na hapa kabisa nakwambia ni hatari kabisa. Nashukuru sana watu wote ambao wako ndani ya groupe ya Tusapoti Josue TV, ni vile nashukuru kabisa wote ambao wanakuwa katika mtandao wetu ama grupe yetu ya Tusapoti Josue TV, na hapa kabisa wote wanaendelea kusema.